Nashukuru Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Yahaya Omari Masare, mbunge wa Manyoni Magharibi, kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza, anataka kujua kwamba serikali kama iko tayari kutuma wataalamu wake kwa ajili ya kwenda kufanya tathmini ya kina kule. Kwanza nichukue nafasi hii Mheshimiwa Spika kumhakikishia Mheshimiwa mbunge serikali iko tayari, na ndio maana katika jibu langu la msingi nimesema kwamba kutupitia swali lako hili natoa maelekezo kwa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji Kanda ya Dodoma kwenda haraka iwezekanavyo katika hii mbuga ya Itigi ili kwenda kufanya tathmini ya kina ili tuone namna gani bora ya kuweza kuvuna maji haya ya mvua yanayosababisha hasara kubwa kwenye hili bonde kwenye kilimo. Lakini swali lake la pili anataka kujua bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko. Ni kweli bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko kwa mujibu wa sheria ambao tumeikabidhi kusimamia mazao zaidi ya 35 ikiwemo zao la alizeti, na kwamba serikali kwamba tuko tayari kama ulivyoona sasa hivi tuko katika majadiliano ya kina na wenzetu wa India na Vietnam ambao ni wanunuzi wakubwa kwa ajili ya kuingia mkataba maalum wa kuuza mazao haya ya mikundekunde, kwa sababu wao ndio walaji wakubwa, ili tusije kuhangaika na soko huko baadaye. Tunafahamu kwa sababu wenzetu wameweka kota, wameweka ban kwenye swala hili la kuingiza kiasi cha dengu na mazao haya mikundekunde. Sasa tunataka tuingie makubaliano hayo ili tutengeneze soko la uhakika na la bei nzuri kwa wakulima wetu.